Kupata nafasi hii ya kuweza kuja kuabudu katika mazingira haya ambayo dunia inalia kwa sababu ya corona, lakini tunalo tumaini katika Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio corona tu inayosumbua ulimwengu huu, yako magonjwa mengi ambayo yanasumbua watu na yanaua watu kwa kasi. Lakini kwa sababu tunamtumaini Kristo, tunalo tumaini lililo hai. Tutaendelea kuishi kwa furaha kwa sababu tunaye Yesu. Kwa hivyo hatupaswi kuogopa kwa sababu hili ni jitu limekuja. Ila Yesu tukimuomba na kuamini ataweza kutuepusha na hili jitu linalotisha. Kwa hivyo mioyo yetu iweze kuwa ni ya furaha kama ambavyo Paulo aliwaambia Wafilipi kwenye Wafilipi sura ile ya 4, furahini tena nasema furahini. Bwana asifiwe.
Amen.
Na alisema ya kwamba mstari wa 6, usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane mbele za nani? Za Mungu. Lakini anasema ndipo amani ya Kristo itakapowahifadhi mioyo yenu. Na mstari wa 19 anasema nitaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. So if you have Jesus you can do anything. Kama unaye Yesu hakuna kile ambacho utaweza kukiogopa, kwa sababu Biblia inasema usiogope kila siku katika siku 365 na robo zile za mwaka mzima. Kila unapoamka Yesu anakwambia usiogope. Usiogope corona, usiogope ugonjwa wowote, usiogope changamoto za kiuchumi, kwa sababu tunajua hata wakati huu kutakuwa na changamoto za kiuchumi, kanisa litalia, mataifa yatalia, lakini Yesu anasema usiogope, mimi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso yenu. Zaburi 46. Na yeye anasema kwenye kitabu cha Zaburi 23, yeye ndiye mchungaji wetu. Kwa hiyo kama anatuchunga na anatuongoza, hatuna sababu ya kuweza kuogopa. Tusiwe na hofu kwa sababu Yesu, naamini kupitia watu tofauti tofauti ambao wanatoa mashauri ya kitaaluma na kiafya na kiomo na kanisa letu, ninaamini tu tutashinda, tutashinda. Leo nimependa nishare nanyi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9 na aya 36 mpaka aya 38. Hili somo lilizungumzwa wiki iliyopita. Niweke tu niseme hii ni part 2 ya somo la wiki iliyopita. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wiki iliyopita ilihubiriwa na mwinjilisti na mimi leo mchungaji nitalihubiri sehemu ya pili, kwa sababu kiulimwengu leo ni siku ya matendo, sabato ya matendo ya huruma, ambayo kimsingi tumeahirisha kwenda huko kwa sababu ya government kubans his gatherings, lakini bado tunaweza kuendelea kutenda hata tukiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na somo langu linasema Yesu akawaonea huruma. Tuweze kuimba wimbo namba 9, alafu nitaendelea na somo la leo. Wimbo namba 9, kama kiongozi unaweza kusaidia. Tuuimbe tukimaanisha tunauimba, tukimaanisha tunamwimbia Mungu wetu ambaye anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa sifa. Haleluya. Anastahili kuinuliwa. Huyu muumbaji wetu ndiye aliyetuumba. Hakuna kile ambacho ninaweza kutoa, lakini alitoa yote kwa ajili yetu sisi. Ametupa wokovu bure ambao ni neema, na kwa hivyo kwa uwezo wake hakuna chochote ambacho tutaweza kushindwa. Tuweze kuimba.
Maji mfalme, vitu vyote vyako,
Sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako. Baba yangu na Mungu wetu mtakatifu wa Israeli, ninakushukuru sana katika muda na wasaa huu ambao umependa tuweze kulisikiliza neno lako, lakini tuweze pia kuabudu Bwana. Nakusihi wakati huu nitumie tu kama chombo, na neno hili liweze kutubariki sote, na jina lako likaweze kutukuzwa sana hata milele, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Kitabu hiki cha Mathayo mara nyingi nakipenda pia kukisoma kati ya vitabu hivi vinne vya Injili, na mwandishi wake si mwingine ni Mathayo mwenyewe. Mathayo huyu ambaye historia inaonyesha alikuwa akiishi karibu na Galilaya katika mji wa Kapernaumu. Alikuwa ni Myahudi, sio mtu mwingine, na aliona habari zote za Kristo kwa macho yake, alizishuhudia, na hata alipoitwa na Kristo pamoja na uwezo wake wote aliokuwa nao, alijisalimisha kwa Kristo. Bwana asifiwe. Aliitikia wito wa Kristo, na uandishi wake wa kitabu hiki in fact kinaitwa Zawadi ya Mungu, ikimaanisha Mathayo mwenyewe. Na zawadi hii ya Mungu kiundani zaidi ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na in fact ameziandika habari za mkombozi vizuri, kwa maana original yeye alizungumza Kiebrania. Kwa hivyo aliziandika hizi habari vizuri kuliko Luka ambaye pia ameandika, pengine kuliko Yohana ambaye lakini pia yeye Yohana alikuwa ni Myahudi, na kuliko hata Marko. Aliziandika vizuri habari za Mwokozi huyu wa ulimwengu. Na katika sura hii ambayo tunaisoma leo, aya 36 mpaka 38 imezungumzwa. Mathayo ameiandika mara mbili. Ameandika pia kwenye Mathayo sura ya 14 na kuanzia aya, naweza kuanza aya 13, 14 na kuendelea. Na ujumbe wake ni mmoja na tukio ni moja. Marko pia ameandika, Luka pia ameandika kwenye kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 10 mpaka 11. Zimeelezwa vizuri hizi habari ya kisa hiki ambacho naweza kuweza kuzungumza siku ya leo. Mathayo hii sura ya 9 inasema maneno haya, tusome kwa pamoja. Inazungumza aya 36, na alipowaona makutano akawahurumia.
Bwana asifiwe. Na hii ilikuwa tu ni baada ya tukio moja ambalo wengi walimshangaa. Kwa nini Yesu hakuweza kumwokoa Yohana ilipoamriwa akate kichwa? Na ndipo Yesu akatoka akatumia bahari hiyo ya Galilaya kuelekea Kapernaumu, aende mahali pasiri. Mara nyingi alikuwa anaenda kwenye milima kuabudu peke yake na wanafunzi wake. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema akatoka aende mahali pa faraha. Baada ya lile tukio, wanafunzi wakaanza, wafuasi waliokuwa wanamfuata wakaanza kujiuliza swali, Yesu anaenda wapi? Wengine wakatumia njia za kila namna. Maana aliwaacha, wanashangaa, huyu amesikia Yohana amekatwa kichwa na wanafunzi wamemzika na wamempa habari. Yesu hakuzungumza chochote, alinyamaza kimya. Kuna wakati wa kunyamaza kimya, wakati wa changamoto kubwa katika hii dunia, kuna wakati wa kunyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati ni wa kutulia tu, kumwacha Bwana afanye kwa ajili yako. Wewe nenda kwenye faraha, zungumza na Mungu, mweleze Yesu mambo yako, alafu utaona atakachofanya. Kwa hivyo akaenda kwenye faraha, lakini kabla hajafika kule alipokuwa anataka kwenda, yeye maana yake alitumia njia ya bahari, kutumia tuseme, sijui niseme mtumbwi ama ni meli ama nini. Yesu kabla hajafika, wafuasi wale wote walishafika kabla yake. Kwa hiyo akakutana naye, na ilikuwa inaelekea jioni. Sasa wanafunzi wakawa na mashaka, hawa watu itakuwaje? Tutawalishaje? Tutawalisha chakula kinatoka wapi? Hofu na mashaka ya kila namna. Lakini Yesu hakuwa na hofu. Yesu hakuwa na sababu ya kutahayari. Yesu hakuhitaji kujisumbua kwa ajili ya hili jambo, maana alikumbuka mission na vision yake hapa duniani ni nini. Luka sura 4 mstari wa 18 na 19. Kwa maana Roho wa Bwana alikuwa juu ya nani? Ya Kristo, meweza kumtia mafuta, kuwafungua waliofungwa, waliosetwa na kuweka huru. Haleluya! Huyu ndio Yesu. Kwa hivyo hiyo mstari wa Mathayo 9:36 akasema alipowaona akawaonea huruma. Na huruma hapa ambayo ilimsababisha aweze kuwaonea huruma ni kwa sababu walitawanyika pasipokuwa na mchungaji. Walitawanyika, walikosa mtu wa kuweza kuwahudumia. Hawa watu walikuwa na njaa ambao hapo imeonekana ya chakula, lakini ukienda kiundani zaidi sio tu ya chakula, walikuwa na magonjwa, walikuwa na changamoto za kifamilia, walikuwa wamefungwa na nguvu za giza. Na hili jambo halikufanyika kokote isipokuwa katika mji unaoitwa Bethsaida. Bethsaida ilikuwa tu karibu na Kapernaumu. Na wote ambao mnasoma vizuri Biblia historia, Kapernaumu ndio ilikuwa center ya kazi za injili za Kristo. Bwana asifiwe. Yaani hapo ndipo alifanya miujiza mikubwa katika miji hii ya Kapernaumu, Bethsaida na mingine yote, na baadaye kwa sababu ya kutokuamini kwao alilaani miji na kuipa ole. Mathayo 11 na mstari wa 23. Kwa hivyo Yesu anawaona hawa watu hawana mchungaji.
Wametawanyika, wako hopeless, wako na hofu ya corona, wako na hofu ya corona, wako na hofu ya magonjwa ya kila namna, wako na hofu za kiuchumi, maana sasa hata biashara ni shida kufanya. Wako na hofu, wako na hofu, wamekaa kwa pamoja, wanahisi ya kwamba wataambukizana virusi vya corona. Hofu, mashaka, wamekata tamaa kabisa, wamekata tamaa, no hope, wamekata tamaa. Mama umepona eh? Mungu akubariki. Lakini Yesu akasema msikate tamaa, mimi nipo. Bwana asifiwe. Usikate tamaa, mimi nipo. Usiwe na hofu, mimi nipo. Usijisumbue kwa neno lolote, hata korona usijisumbue, kwa sababu ninaona tayari tumeshapata na ugonjwa mwingine ya akili tayari. Anasema usijisumbue, maana amesema Mathayo sura 28 kuanzia mstari wa 20, nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Utafesi changamoto, lakini ninakupa imani ndani ya moyo wako kuyashinda majaribu na changamoto zote,
Amina.
ikiwemo korona, yakiwemo magonjwa ya kila namna. Mimi ninakupenda, mimi nakuonea huruma. I have a compassionate with you. Ninakupenda, ninakuhitaji. Mimi ni mchungaji mwema, nitakuchunga mpaka mwisho. Usiogope korona, usiogope ugonjwa wa namna yoyote, ogopa kutenda dhambi. Because all of us one day we will die. Tutakufa. Because tunaogopa kufa. Tunalo hakika na tumaini ya kwamba hata tukifa leo, Yesu alishatuonea huruma, tunao tumaini la uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Tuna tumaini la uzima wa milele, ndio maana alisulubiwa siku ile ya ngapi? Ya sita ya juma, akafa akasema it is over, imekwisha. Njoo leta mizigo yote, usijisumbue, mimi nabeba mizigo yote. Even if you die today, hata kama ukifa leo, liko tumaini la uzima wa milele. Lakini anasema shika neno langu, liamini neno langu, fuata kanuni zangu. Bwana asifiwe sana. Unajua Bethsaida ilikuwa na shida. Kwanza watu wengi walikuwa hawamwamini Yesu. Kulikuwa na Wayahudi na Mafarisayo wachache sana ambao walimwamini. Fuata kisa cha Yohana sura ya 11, maana hii Bethsaida ndipo ambapo Mariamu na Martha na Lazaro walikuwa wanaishi hapo. Hata Lazaro alipofufuliwa, wengine hawakuamini, wengine waliamini, wengine walikuwa na mioyo migumu. Na Bethsaida ndiyo moja ya miji ambayo Yesu aliipa onyo kutokuamini. Leo nataka niwaambie washiriki wenzangu wote, Yesu anatupenda sana.
Amen.
Yesu anatujali sana. Upendo wake hauna kipimo. Ndio maana aliacha vyote kule mbinguni, akaacha fahari zote, akashuka hapa duniani, akafa kwa ajili yangu mimi na wewe. Akaacha vyote. He sacrificed everything. Na kuna mmoja anasema, kwa nini Yesu unanipenda mimi? I don't know why Jesus loves Lakini nina furaha, nina furaha kwa sababu Yesu umenipenda. Nina furaha, nina furaha kwa sababu Yesu umenikomboa. Nina furaha, nina furaha kwa sababu umeniweka huru. Haleluya! Huyu ndiyo Yesu. Anatuhurumia sote, sio tu ambao wamekosa chakula, lakini hata waliokosa wachungaji ambao watawasaidia, walezi wa kiroho ambao watawasaidia, wale ambao watawashauri. Jamani, yuko Mungu ambaye anataka mshike kanuni za afya ili msiugue, ili msipate shida, ili msipate matatizo. Anasema lishike neno lake, liamini neno lake, litunze neno lake, shika kanuni zake za afya, ziishi, nami nitakuponya, nitakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Kama ambavyo kanisa la Waadventista wa Sabato linasema ulimwenguni kote, New Start, usidharau hiyo, ni ya kweli, iamini. Kama ambavyo kanisa limeamua tufuate kanuni zote na tuwaambie watu ulimwenguni ya kwamba yuko Yesu anayeleta matumaini katikati ya corona, tuzifuate kanuni za afya, maana Yesu anatupenda, anatuhurumia. Tuamini hayo, maana hayo ni ya kweli. Kama ambavyo serikali pia inasema hivyo, kama ambavyo kanisa linasema, tuamini kwa sababu all truth are God truth, kila kweli ni ya Mungu. Haijalishi ni nani anayohitaji, ila kila kweli ni ya nani? Ni ya Mungu. Kwa hivyo Yesu anapoangalia ulimwengu huu leo anauonea huruma, because afya ya mwili imevurugika, afya ya kiroho imevurugika, afya ya kijamii imevurugika, imevurugika. Watu kwa hofu hawasomi neno la Mungu tena, hawaombi tena, wanatega. Yes, sanitizer ni kweli ni nzuri na kila kitu, lakini yuko Yesu. Bwana asifiwe. Usiogope, piga magoti, omba, soma neno la Mungu, mtangaze Yesu kila mahali na Bwana atakubariki. Ndio maana anasema ya kwamba watenda kazi ni wachache. Sasa ni kweli ni wachache, kwa sababu hata wale ambao wameambiwa watende kazi wana hofu. Nani atamhudumia mwenzake? Kama na wewe ni mgonjwa utamhudumiaje kama yeye ni mgonjwa? Esther, utamhudumiaje kama yeye ni wewe ni mgonjwa? Ndio maana president wa GC amesema kwamba tumwamini kwanza Mungu wetu. Bwana asifiwe. Alafu tufuate kanuni za afya zinazofundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia neno la Mungu na roho ya unabii. Tatu, tushare habari hizi na wengine. Nimesoma mwenyewe na nimeisikiliza ile hotuba yake vizuri sana. Yesu anatupenda. Bwana asifiwe. Jamani, Yesu anatujali. Haleluya. Yesu anatupenda. Haleluya. Hebu punga mkono hivi, usimshike, mwambie wewe, mwambie tu Yesu anakupenda kwa mkono. Wewe, yaani Yesu anatujali. Usimshike mkono, mwambie tu hivi hivi tu, tunafuata tu kanuni. Bwana asifiwe sana. Yesu anatupenda. Yesu anatupenda. Anatujali. Share good hope. Share hili tumaini. Wabariki wengine hili tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Waambie habari za upendo wa Mwokozi. Unajua hii huruma, compassionate, ukiingia kiundani ni upendo wa agape usiotafuta faida yoyote. Haleluya. Yaani usiotafuta faida yoyote. Haufanyi ili uambiwe hivi. No. Haufanyi ili urudishiwe chochote. Yaani unafanya tu hata pasipo kuhesabu, hata pasipo kujutia weza imeenda sawa, haijaenda sawa, wewe unafanya tu. Bwana Yesu asifiwe. Na hauhitaji kufanyiwa kampeni. Na hauhitaji pia kumwahidi Mungu kwamba utafanya, because Mungu hajawahi kukuahidi hata siku moja. Ila Mungu amekwambia mimi nitakubariki tu. Hiyo aliyosema fanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, amekuwekea neno la kupatia matumaini, ila Bwana alikwisha kukubariki wewe jinsi ulivyo hapo.
Yesu anaihurumia hii dunia. Yesu anakuhurumia wewe. Yesu anakupenda wewe. Anahitaji kukupa zaidi ya chakula. Anahitaji kukupa zaidi ya chakula. Anahitaji kukupa afya ya mwili, afya ya akili, afya ya kiroho na afya ya kijamii. Mambo hayo manne anahitaji kupatia hayo. Afya ya nini? Ya mwili, afya ya akili, afya ya kiroho. Biblia na roho ya unabii. Afya ya kijamii, mahusiano yako. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo Yesu anataka atupatie. Na akitupatia hivi sisi, anasema tusikae hivi hivi, tushare na wengine, maana sisi watendakazi ni wachache. Twendeni tushare hizi habari. Bwana asifiwe sana. Tuwaambie watu hizi habari za huyu Mwokozi anayewaonea watu huruma, anayewapenda, anayewajali, anayewajali pasipo kipimo chochote kile. Ameshafanya yote kwa ajili yetu, na amesema katikati ya hizo dhoruba zote na changamoto, mimi niko pamoja na wewe. Na amesema katikati ya yote unayoyapitia, nitakupatia imani ya kuweza kuyashinda hayo yote unayoyapitia. Je, wewe umechoka, umesumbuka? Mwambie Yesu shida zako.
Amen.
Umechoka, umesumbuka? Mwambie Yesu shida zako. Usiogope, wasaidie watu, waambie habari njema za ufalme wa mbinguni. Unaweza ukawa huna pesa ya kutoa kwa ajili ya mahitaji tu, lakini unaweza kuwa na mawazo mazuri kwa watu ya matumaini. Maana msaada si tu pesa, lakini mawazo tu mazuri ya kuwatia watu moyo. Unalo neno la Mungu, watie watu moyo. Watie watu moyo. Ukipata nafasi ya kwenda hospitali, nenda watie watu moyo. Ukiwa kwenye mitandao ya kijamii, watie watu moyo. Wape neno la matumaini. Bwana asifiwe. Watumie kwenye message za simu, waambie kuna Yesu ambaye ana nguvu kuliko corona. Yuko Yesu. Ni kweli kabisa, ugonjwa huu kwa Afrika hujamaliza watu wengi, ndio maana tunaweza kujipa matumaini. Lakini wale walioko kule, mimi binafsi nimefuatilia kabisa, watu wanafariki kweli. Kwa mfano mpaka jana Waadventista karibu wawili wameshafariki. Na hiyo article inayo, nenda kaisome kwenye Adventist News, utaipata vizuri. Na wako zaidi ya 200 wameshaambukizwa na corona. Kwa hivyo tumuombe Mungu jambo hili lisifike la kwetu sana, lakini Bwana yuko pamoja na sisi. Bwana anatupenda sana. Tuimbe huu wimbo. Umechoka, je, umesumbuka? Nishamaliza somo in fact. Umechoka, umesumbuka, mwambie Yesu sumbuko lako. Bwana asifiwe sana. Ikiwa ni la familia, mwambie Yesu. Ikiwa ni la kazi, mwambie Yesu. Ikiwa ni la shule, mwambie Yesu. Ikiwa ni la ugonjwa, mwambie Yesu. Tutasimama wote kuimba huo wimbo. Ataomba mzee wa kwanza wa kanisa uje utuombee. Ili Bwana kwa kanisa letu. Tunaombea wote waepukane na huo ugonjwa. Lakini na kanisa letu asiwepo hata mmoja. Haleluya. Mungu atutunze, atulinde. Tuimbe kwa furaha huo wimbo.
Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee.
Baba yetu na Mungu wetu aliye juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa sababu umetualika na kutukutanisha hapa ili tuweze kukuabudu, kuimbia sifa, kusikia neno lako, lakini pia kuleta maombi yetu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wako ambao umejaa katika historia ya wanaokutumainia na kukutegemea. Dunia nzima na nchi yetu pia tunao ugonjwa mkubwa ambao ni, lakini Mungu, tumesikia somo lako kwamba tusiwe na wasiwasi kwa sababu wewe daima upo pamoja nasi. Tunachokuomba Mungu wetu, tuwezeshe kwanza tuisikie sauti yako, yale ambayo umetuambia tuyafanye kupitia neno lako Biblia, kupitia maandishi ya roho ya unabii, lakini pia kupitia viongozi mbalimbali wa kanisa na hata wa serikali. Mungu, tuwezeshe tuwatende ili uendelee kutulinda. Tunakushukuru kwa sababu wewe upo, tunakushukuru kwa sababu tumaini lako lipo. Na katika majanga kama haya Mungu, ndio kuamini kwetu kuonekane, ili watu waonapo tumetulia kwa ajili tunakuamini wewe, waulize kuna nini, na sisi tuweze kuambia uko wewe Mungu, ubarikie na kuokoa.
Amina.
Uendelee kuwa nasi kama kanisa mahali ya Kijichi, kutubariki, kutupatia umoja na amani. Uendelee kuwa nasi kama kanisa la nchini kwetu, ili wote waonapo wajue upo na unaendelea kuwa nasi na kutubariki, na kwamba kila mmoja anaalikwa kujiunga na kundi hili. Tunazidi kukushukuru na kukuheshimu, na tunapotoka hapa tukushukuru kwamba umeturuhusu katika tishio hili tumepata ibada ya leo, na uzidi kutuangazia macho yako ili ibada kama hizi ziendelee katika nchi yetu. Lakini lolote litakalotokea, Mungu, tuendelee kukutumainia wewe ili uendelee kuwa nasi na kutubariki. Tunaomba hayo yote katika Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.